Ukizungumzia ukimya na upole, hivi vyote anavyo Israelmbonyi. Alizaliwa tarehe 20 Mei mwaka 1992 katika kijiji kidogo kilichopo karibu na mji wa Kigali. Tangu utoto wake, maisha ya Israel yalionekana kujaa mwelekeo wa kiroho. Alikulia katika familia yenye heshima kwa Mungu, ambapo wazazi wake walihimiza nidhamu, maadili na huduma ya Mungu. Baba yake alikuwa mchungaji wa kanisa la kijiji na mama yake alikuwa ni mwinjilisti anayejulikana kwa upendo na huruma kwa watu wa jamii yao. Akiwa na umri mdogo, Israel alionyesha dalili za kipawa cha kipekee cha muziki wa Injili. Mara nyingi alisikika akiimba nyimbo za Injili, ibada na kutunga mashairi, jambo ambalo liliweza kuwashangaza wazazi wake na waliweza kumsaidia kukuza kipawa hicho kwa kumnunulia gitaa dogo alipokuwa na miaka 12. Hii ilikuwa ni hatua ya kwanza katika safari yake ndefu ya muziki wa Injili. Mbali na kipawa chake cha muziki, Israel alikuwa mwanafunzi makini sana akiwa darasani. Alipenda masomo ya Biblia na theolojia, akitumia muda wake mwingi kujifunza maandiko na kuyatafakari. Alihitimu masomo ya sekondari akiwa na ndoto ya kuendelea na elimu ya juu katika fani ya muziki na theolojia. Kijana huyu alijiunga na chuo kikuu nchini Rwanda ambako alisomea muziki rasmi huku akihudumu kama kiongozi wa sifa na ibada katika kanisa la chuo. Wakati wa masomo yake aliandika nyimbo nyingi na nyingi zikiwa ni maombi na kuhamasisha vijana wa wakati huo kumtegemea Mungu. Mwaka 2014 ulikuwa ni wa kipekee katika maisha ya safari ya Israelmbonyi katika Injili. Alitoa albamu ya kwanza ambayo ilifahamika kama Number One, ambayo ilipokelewa kwa shangwe na jamii ya Wakristo nchini Rwanda na Afrika kiujumla na hata nje ya mipaka. Nyimbo kama Kumigenzi, ya Mazi na ya Nyunze ziliibuka kuwa maarufu na kugusa mioyo ya wengi. Nyimbo hizi zilitungwa kwa tungo mahiri na mashuhuri huko nchini Rwanda na zilitumika kama ibada katika makanisa mengi, jambo ambalo lilimpa nafasi ya kutambulika kama mwimbaji mahiri wa Injili. Muziki wake ulikuwa wa kipekee kwa sababu ulijumuisha mchanganyiko wa midundo ya Kiafrika na ujumbe wa kina wa kiroho. Hili lilimtofautisha sana na wanamuziki wengine wa Injili na kumfanya kuwa kipenzi cha mashabiki wa nyimbo za kiroho. Ulimwengu wa kimataifa. Baada ya mafanikio ya albamu yake ya kwanza, Israelmbonyi aliendelea kupanua huduma yake ya muziki wa Injili na alianza kufanya matamasha makubwa ndani na nje ya Rwanda, akihubiri kupitia nyimbo zake. Katika miaka michache tu alifanikiwa kutumbuiza katika nchi kama Uganda, Kenya, Tanzania na hata mataifa ya mbali kama Marekani na Uingereza. Mnamo mwaka 2017 Israel alitoa albamu yake ya pili ambayo ilifahamika kama Intashio, ambayo iliongeza umaarufu wake na kuthibitisha nafasi yake kama moja ya wanamuziki bora wa Injili barani Afrika. Nyimbo zake zilijaa ujumbe wa matumaini, upendo wa Mungu na uhitaji wa kuishi maisha ya utakatifu. Israelmbonyi ni mtu anayethamini sana familia na urafiki. Licha ya umaarufu wake alioweza kuwa nao, anajulikana kuwa ni mtu mnyenyekevu na mwenye shauku yake ya kuwasaidia watu wengine. Amejikita katika miradi ya kijamii inayoweza kusaidia watoto yatima na vijana wasio na fursa huko nchini kwao. Kwa mahojiano aliyowahi kufanya, Israel anasema kwamba mafanikio yake yote ni matokeo ya neema za Mungu.
Anaamini kuwa muziki wake ni chombo cha kuleta uponyaji wa kiroho na kubadilisha maisha ya watu. Katika kipindi cha miaka michache, Israelmbonyi ameshinda tuzo mbalimbali za muziki wa Injili. Amekuwa na msukumo kwa kizazi kipya cha wanamuziki wa Kikristo huku akitoa mafunzo na semina ya kuendeleza muziki wa Injili barani Afrika. Maisha na huduma ya Israelmbonyi ni ushuhuda wa jinsi mtu anavyoweza kutumia kipawa chake kumtumikia Mungu na kugusa maisha ya wengine. Hadi leo nyimbo zake zinaendelea kupendwa na kusikika katika makanisa, nyumba za watu na hata kwenye vyombo vya habari. Israelmbonyi ni mfano wa jinsi mtu anavyoweza kuchagua kutumia kipaji chake kwa utukufu wa Mungu. Safari yake ya muziki ni ushuhuda wa imani, bidii na kujitolea. Kwa hakika Israelmbonyi ameandika historia kama ni mmoja wa wanamuziki bora wa Injili wa kizazi kipya katika umri huu aliyoweza kuwa nao. Una lipi kuhusiana na hili la Israelmbonyi? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Pidi, kaa karibu na Bongopods ili uweze kupata habari siku zote. I'm out.